Fatwa pasina elimu, pasina mashiko, pasina elimu, wote wanapotea, wenye kutoa fatwa na wale wenye kutolewa fatwa vile vile wanapotea. Tunaondokewa na wanazuoni zama ambazo kwamba Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alibashiri zama kama hizi kwa kusema sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha alkadhib wa yukaddabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila wa ma ar-ruwaybidha ya rasul Allah? Qala ar-rajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma. Ya subhanallah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ameketi mbele ya hadhara ya masahaba zake akawaambia, zitawajilia watu zama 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 ambazo kwamba zitabadilika, zitakuwa sampuli sampuli. Kivipi zama hizo? Mkweli ataonekana mrongo, mrongo ataonekana mkweli, anayefaa kukhiniwa ataaminiwa, anayefaa kuaminiwa atakhiniwa. Mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hizo zama wayantiqu fiha ruwaibidha, kuna watu watapata platform, watapata manabir, watapata membari ya kufikisha sauti zao mbali. Wayantiqu fiha ruwaibidha, katika hizo zama watazungumza watu wanajulikana kama arwaibidha. Mtume aliwaita arwaibidha. Masahaba hawakufahamu maana ya arwaibidha, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wa marwaibidha, wa marwaibidha?